Jambo tena, asalamu alaikum. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Asiyejua leo watajua Garissa ni Ruto na Hustler Nation. Wangapi wanasema watapigia Ruto kura? Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi sina maneno mingi. Mimi ni hustler wa hapa. Mimi nataka tu niseme kitu kimoja. Nataka kuambia wale viongozi kutoka North Eastern na wafugaji, hatuwezi kubali nyinyi, hatuwezi kubali nyinyi muuze watu wenu. Ya pili, mimi nataka niseme mbele ya makamu wa rais, those who are planning to install a puppet as the next presidential candidate under the 2010 constitution that killed imperial presidency, that created independent judiciary and independent legislature and a fair government, we are telling you that we know you, we know your scheme. The constitution of 2010 will never be overturned. Watu wa Garissa, mmekubaliana na mimi? Nikisema kabla sijamkaribisha makamu wa rais, nikisema harambee munasema UDA. Nikisema UDA munasema kazi ni kazi. Na mimi nataka Raila asikie na Uhuru Kenyatta asikie wakiwa Nairobi, na ni watu wa Garissa ndio watachagua watu. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Wale wanasema next president ni William Ruto, mkono juu. Bas, kwa nidhamu ya sisi hustlers, kwanza chief hustler anaongea, alafu ata viongozi. Tafadhali muongoje, tuko na mahali pa kupanda hapa. Tunataka chief hustler aweke maneno ana kwa ana. Karibu Your Excellency.
Aya, wangwana wa Garissa, hamjambo? Garissa, asalamu alaikum. Simu nisalimie hewani hivi nione watu wa Garissa, nisalimie hewani. Basi mimi nimefika hapa leo Garissa nikuje niwashukuru. Tumekuja hapa Garissa mara nyingi, tulikuja 2013, tukakuja 2017, mkatupatia kura zenu na mkatuongezea dua na maombi. Mimi nimekuja watu wa Garissa kuambia asante sana. Garissa nimesema asante sana. Garissa nimesema asante sana. Munanielewa? Na tulikubaliana na nyinyi eti wakati tunatengeneza barabara za Kenya lazima tutengeneze barabara za Garissa na Northeastern. Ndiyo sababu hapa Garissa tumetengeneza barabara ile ya kutoka Nuno kwenda Modogashe kilomita 140. Saa hizi tumeweka kandarasi barabara kutoka Isiolo kuja kwenda Kulamawe mpaka ikutane na kule Samatar. Tunaelewana? Na kutoka Samatar Wajir mpaka Mandera. Mimi nasimama hapa kuambia Waswahili walisema ahadi ni nini? Hiyo barabara tayari tuko na pesa kutoka World Bank, na hiyo barabara yenu kwa mara ya kwanza itawezekana kuunganisha Northern Kenya na Kenya ile ingine, ndio tuondoe ubaguzi wa miaka na miaka.
Watu wa Northeastern wajihisi ya kwamba they are part and parcel of the Republic of Kenya. Munanielewa ndugu zangu watu wa Garissa? Hapa hapa Garissa tulikuwa na watu 14,000 peke yao wenye stima. Leo tumefikisha watu 50,000. 50,000 people are connected to electricity in Garissa County. Na mimi nataka niwaambie, for the first time hii mji wa Garissa ilikuwa connected kwa grid ya kitaifa. Na mimi nataka niwaambie, we will not allow Garissa to go back. It must march forward with the rest of the country tukienda mbele. Hapa hapa Garissa, mbali na chuo ambayo tuko nayo sasa hapa ya university, pia tuko na KMTC hapa Garissa, pia tuko na Technical Training College Mbalambala, pia tuko na Technical Training College tuko na Technical Training College Lagdera, tuko na Technical Training College Ijara. Mulikuwa na Technical Training College moja hapa Garissa Town. Tumejenga another 3 technical training colleges including a KMTC hapa Garissa County, na ni kwa sababu tunataka vijana wa hapa wasome ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine za uuguzi na hizo zingine, ndio tupange vijana wa Garissa vile tunawapanga vijana wa Kenya kwa mambo ya ajira. Tunaelewana watu wa Garissa? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Si tumekubaliana? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Tuliwaahidi mimi na Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba tutapanga mpango wa Big Four yenye ajira ya hawa vijana, mambo ya kilimo na mambo ya matibabu. Lakini hiyo ajenda ya Big Four haijaenda mbali kwa sababu tulitembelewa na watu wenye kisirani, wakatuletea kisirani kwa chama ya Jubilee, wakasambaratisha serikali yetu, wakakoroga mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya rege, wakatuambia eti twende tubadilishe katiba tuongeze mamlaka na vyeo ya viongozi. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni hapendi dhuluma, walikuwa wameweka ndani ya hiyo mambo ya kubadilisha katiba hujuma ya watu wengine ati wapunguziwe rasilimali ambazo zinakuja hapa Garissa. Kwa sababu Mungu hapendi dhuluma, hiyo mambo ya BBI na rege ilikwama. Ni kweli ama si kweli? Walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Ilikwama haikukwama? Ndio wawache kiburi, wajue hii ni nchi ya Mungu, si nchi yao peke yao. Ama ni aje watu wa Garissa? Tunakubaliana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni deni. Hiyo ahadi Rais Uhuru Kenyatta na mimi tulitoa ya ajira ya hawa vijana, mambo ya kilimo, mambo ya universal health coverage, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni yetu kwa watu wa Kenya kwa sababu ilikuwa ni ahadi yetu. Garissa, tuko pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa tukubaliane kesho. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Muko tayari tupange serikali ya mwaka ujao jameni? Watu ka Garissa muko tayari? Ndio mimi nataka niwaambie, nataka tukubaliane ya kwamba serikali ya mwaka ujao inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, ajenda yetu ya kwanza ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Vijana mnanisikia? Kwa sababu hawa vijana wetu tumewasomesha, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree.
Tusipopanga ajira ya hawa vijana, hawa vijana tutawapoteza jameni. And that is why I am saying our first priority mwaka ujao ni kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wa Garissa, mnakubaliana na mimi tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tunakubaliana? Jambo la pili, tunasema mwaka ujao, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo ama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kupanga ili biashara yako iwe biashara kubwa wakati mmoja. Na ndio mimi nasimama hapa kuwaambia mwaka ujao, kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wa biashara ya chini, micro, small and medium enterprises, hawa watu wa chini. Wengi wao hawawezi kukopa pesa kwa sababu hawajulikani, hawana security, hawana title deed. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Wengi wa hawa wafanyabiashara wamerundikwa ndani ya CRB. Mimi ninasema mwaka ujao tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa hazina ya wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi hapa. Tuhakikishe ya kwamba kila mtu anaweza kukopa pesa kwa interest ya chini, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Watu wa Garissa, tunaelewana? Tunaelewana? Na mwaka ujao tunasema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ndio tulisha uchumi meaningful way, tuweze taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi Garissa kuwauliza watu wa Garissa, sawa sawa, si bwana Kitendawili alikuwa hapa akasema anataka kubadilisha katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya viongozi, apange formula ya kuhujumu watu wa Garissa hapa, apange ukora ingine. Mi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya kila mtu kwanza, tuwaokoe kutoka Fuliza na Shylock, tuwaondoe kwa CRB, kila mtu apate chakula, tuondoe njaa, tubadilishe uchumi. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, tumekuwa tukiendesha uchumi mfumo inaitwa trickle down, yaani tunapanga na juu na wale wanajulikana na kampuni kubwa kubwa. Leo nimesema kwa sababu hawa watu wa chini wamengojea miaka 50 ifike hapa chini na trickle down na haijafika. Mwaka ujao na waomba jameni, tubadilishe na tupindue, badala ya kungojea ya juu tupange na huku chini. Mimi nataka nijue kama watu wa Garissa mnakubali tuendelee kungojea ya juu, hatujui itafika chini, itafika chini lini, ama tubadilishe tuanze na huku chini? Tubadilishe tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu hapa chini kwanza, na tupange kilimo hapa chini kwanza. Mnasema tuanze huku chini alafu tuende juu, yani bottom alafu up, bottom alafu up, bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu watu wa Garissa? Only one question, moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Si mnajua mimi nashindana na hao wanaume wengine wana kitendawili na ule mtu watermelon na wale wengine wa Cerelac. Si mnajua mimi nashindana na wao? Na si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu lazima awe na track record ya kufanya kazi. Si nyinyi ndio kuandika watu? Sasa niwaulize hapa Garissa hii county, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kutoka Nuno mpaka Modogashe, ni kweli ama si kweli? Colleges tatu ya teknolojia tumejenga hapa Garissa.
Ijara, Mbalambala, Lagdera. Ni kweli ama si kweli? Sitima tumeongeza kutoka watu 14,000 tumefikisha watu 50,000. Ni kweli ama si kweli? National Grid, mimi nikiwa deputy president imefika Garissa. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, kazi ya hawa wanaume wengine wanashindana na mimi hapa Garissa iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote Bwana Kitendawili amejenga hapa yametengenezwa? Mumesikia alipanga mambo ya stima hapa? Mulisikia mambo alipanga hapa ya kuanzisha Technical Training College? Si hata hospitali yenu hapa tuliwekwa equipment ya 400 million. Bwana Kitendawili, mulisikia alifanya chochote huko? Nyinyi kwa sababu ndio kuamua, mtaandika mtu kazi ambaye ni mzembe, hakuna kazi yote amefanya, ama mnaandika yule mtu kazi yake inaonekana? Kazi ya hasla ama kitendawili inaonekana Garissa? Ya hasla ama kitendawili? Kura yenu ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Umoja ni nguvu, sio? Sasa mi nataka niwaulize jameni, kuna njama inapangwa na watu ambao wanataka kutugawanya. Walipanga njama eti wabadilishe katiba, watengeneze rais bepari mwenye ana control parliament, ana control judiciary na ana control executive, ndio watumie rais bepari kukalia Wakenya wengine. Hiyo ikapotea, wakarudi wakapanga tena njama eti wao watu wachache wameenda Nairobi, ati wamepanga kwa hoteli Nairobi, ati matajiri watu wachache wanataka kutuamulia nani atakuwa rais wa Kenya. Wameketi kwa hoteli pale Safari Park, ati wao wanafanya interview ya nani atakuwa rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa Garissa, kuna watu mlituma Safari Park waende kufanya interview nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna mtu mlituma? Kuna mtu mlituma Safari Park? Wenye kuamua nani watakuwa rais ni nyinyi ama ni wale wako Safari Park? Ni nyinyi. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Wale wako Safari Park wanasema ati wanatupangia nani atakuwa rais. Mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mmewaambia hatupangwingwi? Ati mumewaambiaje? Ati mumewaambiaje? Mumesema hatupangwingwi. Wamesema tena eti wanataka kutupanga katika vyama ya kabila na dini na kona na kijiji. Ndio mnasikia kila mtu hapa anaambiwa anzisha chama kwa kona hapo, anzisha chama kwa kona hii pale, ili watugawanye huyo mradi wao na bepari huyo ambaye wanamtafuta ati waweze kumuinstall puppet wao ati aongoze katika taifa la Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Garissa, mtakubali tugawanywe kwa chama ya kabila na kijiji na kona? Tumekubaliana na wabunge wenu hawa na Duale hapa na mama Anap na hawa wengine wote ya kwamba tunatengeneza chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote, chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi, yenye uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana na uwezo wa kupanga biashara zenu na uwezo wa kupanga mambo ya kilimo na uwezo wa kupanga mambo ya universal health coverage, kila mtu wawe na bima ya afya, tuweze kulipa gharama ya hospitali. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Garissa, mnakubali tugawanye kwa chama ya kabila na kona na kijiji? Hawa wanataka kutupanga kwa vyama ya kabila, tunawaambiaje? Hawa wanataka kutupanga kwa chama ya kijiji, tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Garissa mumesema hatupangwingwi. Hebu nisikie Garissa mumesemaje?
Garissa mumesemaje? Mimi nataka niwaambie our friends, I want to tell our competitors, you tried to install a president who is an imperial president using the BBI process, a president that controls parliament, that controls the judiciary, that controls the legislature, and that controls the executive. That project did not succeed. Now you have started another scheme that you want to select for us a puppet who serves the interest of a few rich people so that you can install him to run the affairs of our nation to the detriment of millions of Kenyans. We are telling you, the people of Kenya will not accept a puppet president that serves the interest of a few rich people. The people of Kenya will elect their president who serves the interest of every Kenyan, irrespective of their financial status, the community they come from, their race, their religion, because we believe in a united country. Wana, mutakubali hawa watu watuletee kibaraka wao atuakue rais wa watu wachache pale na kwa kiburi na madharau wanasema wataketi chini wafanye interview ati kibaraka wao watuletee na watulazimishe ati tumchague awe rais. Tunawaambia watajua hawajui, kwa sababu Wakenya wataamua kiongozi wao na rais ambaye atashughulikia Wakenya wote bila ya kujali nani maskini nani tajiri, na bila ya kujali nani wa jamii hii ama jamii ile ama dini hii ama dini ile ama rangi hii ama rangi ile, kwa sababu tunataka umoja katika taifa letu la Kenya. And I want to tell our friends that you will not succeed in dividing this nation. You tried with the BBI, you failed. You tried with this installation of a puppet president, you failed. Now you want to change the law in parliament so that you can create a system where you can use village political parties to install the puppet president you have identified. We want to tell you the people of Kenya are united in a national political dispensation, and we will not allow you to divide the people of Kenya or install a puppet president who will serve the interests of a few. We are going to elect a president that serves the interests of everybody. Na watu wa Garissa wamesema kwa sauti hawapangwingwi. Ama mumesemaje Garissa? Mumesemaje? Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa kiburi mingi na madharau, wanajifanya hawasikii, wanataka kuambiwa na sauti ya kutosha. Garissa mumesema ati mumesemaje? Hamupangwingwi? Bas, mimi nafikiri tumekubaliana. So mwaka ujao tunaunda serikali ya mahasla ambayo itajali maslahi ya kila mtu. Hebu nione wale wanasema tatembea hiyo safari pamoja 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 pamoja. Nikisema harambee, DA, harambee, harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Garissa. Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua Bwana Kitendawili alishindana na Moi? Si alishindana na Mzee Kibaki? Si alishindana na Uhuru Kenyatta? Nyinyi mkipima, Kitendawili anawezana kweli na Hasla? Kweli tukisema tu kweli, anawezana kweli na Hasla? Si huyu ni mtu tutatembea saa asubuhi na mapema aende nyumbani? Tunaelewana? Na hata mkiona wale wanajaribu kusema ya kwamba wanamuunga mkono, ni watu hawajawahi kumuunga mkono hata siku moja. Ni vile wamembadilisha sasa, ni kibaraka wao na ni project yao, wanataka kumtumia Ati kulinda mali yao, ati kulinda maneno yao, ati ili wananchi wa Kenya wasipate nafasi ya kusonga mbele pamoja. Na ndio tumewaambia watajua hawajui, Wakenya wameamua, hatuwezi kuchagua kibaraka ya mtu yeyote. Sisi tunachagua yule rais ambaye Wakenya wameamua, na ni Wakenya wataamua nani atakuwa rais, na rais sio wa kulinda maslahi ya wachache, rais wa kulinda maslahi ya wote. Tumekubaliana? Niko hapa na ndugu ambaye anaomba kiti ya gavana, anaitwa Meja Deko, awasalimie.
Hujasema yangu. Hujasema yangu. Hujaniombea ruhusa.
Fahanteen? Waxaan u soconno waa dowlad soo dhiso. Dowladna markii la dhiso waa midii interest as ku leedahay baa la doortaa. Soo saa ma aha? Ninkan aan maanta wadno oo madaxweyne wadno, fikraddiisa waxaa waayey haddaan reer Gaaris nahnay inuu dhaqaalaha meesha noolagu soo diro, dhaqaalaha meesha noola soo diro inay yar yihiin buu aaminsan yahay. Wuxuuna fikrad qabaa inay dhaqaalaha noola kordhiyo siduu waddankeenna ku dhismo. Ma maqasheen? Ninkuu la tartamayana, odayguu la tartamayana, wuxuu meel istaaga uu yidhi dhaqaalaha waddankan North Eastern loo soo diro inuu dhaqaalaha sayto yahay dhaqaalo fara badan oona istaahilin oona xaq aan ku lahayn. Maxaa nasiib darre ah haddaan Gaarisne mise North Eastern aanne dadkeenni aan soo dooranay, madaxdeenni aan soo dooranay oo xaqeenna la rabay inay garab istaagaan, yaale duqaasayto waa sax. Soo meesha qalad maaha? Soo qalad maaha? Bal nin le dhaqaalaha lagu soo diraayo waa nus ha laga dhigo, oo adigana ninkaas soo doorata uu leeyahay waa sax, nus ha laga dhigo. Meesha ma wax baa noo yaalla? Dowladda haddow haddii lasoo dhiso ma wax baa noo yaalla? Ninkan iyo ninkay isla socdaan oo Mheshimiwa Ducaale la dhaho uu garab u yahay, waxaa ballan ah inay dhaqaalo meesha noola soo weyn noola soo dirayaan. Waxaan niga codsanaynaa haddaan reer Gaarisne, niman yahow, aan madaxa furno, maskaxdeenna aan furno haddee Gaariste. Okay. Na ile ingine Mheshimiwa Deputy President ana promote ni model ambayo inaitwa bottom up economy, si ndio? Bottom up economy maana yake ni kuinua wale wako chini na kuwaleta juu, na mwingine anasema mali itoke juu ikuje chini. Itatufikia siku ngapi? Mwaka 50 haijatuwahi tufikia hiyo mali inatoka juu inakuja chini. Siduu nishege na vile alisema Deputy President, hiko watu wameketi mahoteli wakisema ya kwamba tumechagua president for us, na wanataka kutumia hiyo president kwa ajili ya hawa walikuwa wamekula Kenya mwaka 50, na sasa bado vile wanataka wale ambayo hawaja wasupport hiyo president before, ambayo tena wameungana na yeye na amekuwa project yao na fikra zao ni kuwa kuendeleza kupora mali ya nchi. So kwa hivyo president ya 2022 ni hustler. Harambee! Harambee! UDA! Asanteni sana.
Wakazi wa Garissa, salamu alaikum. Asalamu alaikum. Sisi kama wana UDA tumesema tutajenga serikali ya mahasalas.
Serikali ya mtu wa chini, serikali wa mtu wa bodaboda, serikali wa mama wa mboga, serikali wa mama wa salon, serikali wa mtu wa mkokoteni, serikali wa mtu wa bodaboda, mtu wa wheelbarrow. Na mwenye atatupeleka Ikulu is His Excellency William Samoei Arap Ruto. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Marka reer Garissa wax baa inii sheegi rabaa. Wax yar ii dhagaysta. Aan ii dhagaysano. Waxaa la dhehe Soomaalida waxay dhahdeen af joogo looma adeego. Inti maan bersada joogte kolley wax bay maqlayse. UDA annaga dadka waan soo dhawaynaynaa, laakiini free ticket wax la dhihi ma jiro. Ninkii u malayni in la siinayo guriga ha iska joogo. Assalaamu calaykum.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Wanahangol mupo? Wanahangol mupo? Sasa Mheshimiwa His Excellency amewauliza swali nyingi. Mimi nitawauliza tu swali moja. Tunamjua huyu jamaa alimsukuma Agwambo mpaka akakuwa Prime Minister. Si akamsukuma Mheshimiwa Uhuru mara tatu akakuwa president. Sasa sisi mahasla kazi yetu si ni kusukuma yeye mpaka akuwe president. Sasa muko tayari kumsukuma huyu jamaa? Muko tayari kumsukuma huyu jamaa kweli? 2022 nani atakuwa rais? Nitaongea na nyinyi Kisomali kidogo. Huyu jamaa ninkan wuxuu na tusay inuu na jecel yahay, soo maha? Inta jeer uu noo umaade ama wax uu na siiyey waad garanaysiin, soo maha? Waxa madarako uu na siiyey waad garanaysiin, soo maha? Waxa dhul uu noo dhiso waad garanaysiin, soo maaha? Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagto, meelaan lagaa jecleen ayaa tagtaa, soo maha? War meeshan waa inigala jecel yahe, meesha aan nigala jecleen ha tegina. 2022 ni nani na MP wa Fafi ni nani? Asanteni sana.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante. N wazee wa upande wa ma. Mimi nataka kize vizuri makini. Watu wafugaji tulipata ukame kubwa, nyama zimeenda. Sasa vijana wote wamekuja town, wanataka kuoa, wanataka kupata watoto, chakula cha mchana. Makatano hii tumepata Mheshimiwa Ruto ambaye anajali maslaha ya kina mama na vijana na wale watu wa Konge. Muko tayari kumchagua? Muko tayari kumchagua? Hebu mko kuchagua. Najua vile watu ambaye wanataka kulete Raila ni watajiri wachache. Hawa wanataka kuchunga mali yao.
Tuliona Kenya nzima, North, Central, wote walisema wheelbarrow. Mko tayari sio? Harambee!
Tuko na muungwana anaitwa Bwana Were.
Harambee! Harambee! Tunataka watu ya Madogashe, Dadaab wote wasikie kama Hustler kwa hapa. Harambee! Harambee! UDA! Bwana Hustler, tunasema hivi, kama UDA hapa tunamshukuru Bwana Duale, ametufanya vijana tu represent party, wamama wako hapa, wazee wa katikati, vijana wote tuko hapa, we are represented. Tunataka hii maneno kidogo kidogo, mama na kati yetu, tafadhali umalize kabla hujaenda. Tafadhali Angola mama ishe, tafadhalini. Hiyo ingine yangine ambayo tunasema mambo ya senator, mambo yote ama ni MP ama ni senator? Senator. Thank you Bwana Hustler, karibu Garissa.
Mama Arale ama nani? Oh, Mheshimiwa Arale kwanza.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mimi yangu ni machache, sisemi mingi kwa sababu yale tuliongea yote tungeongea yameongelewa. Niko na maneno mawili tu. Kuna ugonjwa ambayo inaitwa Stockholm. Kuna watu ugonjwa. Kuna watu ambao wanapenda wale watu ambao wanawanyanyasa. Hiyo ugonjwa inaitwa Stockholm Syndrome. Na kuna viongozi wetu ambayo wanajiita upya, saa hizi wote wako na hiyo shida ya hiyo ugonjwa. Imagine Raila anatuambia tusipatiwe mali na wao wanasimama nyuma yake wakisema ya kwamba ati hakuwa anamaanisha hivyo. Kwa hivyo adui yetu ya kwanza sio Raila, adui yetu ya kwanza ni wale wanawasupport huyo mtu ambaye anatutanya. Kwa hivyo wale watu wanaitwa upya, we must run them out of town as early as possible. Mnaelewa? Ya pili, kuna wanasayansi wanajua kuna wanyama ambao wanaitwa lemmings. Wanaishi huko kwa mwamba, wanaishi kwa cliffs. Kila wengi sana wanakosa chakula, wanaanza kukimbizana. Sasa huyo mkubwa huyo anakuja anapiga kelele na commit kwa bahari. Huyu Raila kila miaka 5 anakuja na hiyo ujanja ya kupigia mpaka watu wanaenda kujimwaga kwa bahari. We cannot commit suicide every 5 years and we cannot be lemmings. Kwa hivyo sisi tunasema ni wana na wetu mtarajiwa na sisi nyuma yake. Asanteni sana.
Assalamu alaikum reer Garissa. Harambee! Harambee! UDA? Haya, tunasema kazi ni kazi. Mheshimiwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto, nakuambia Garissa ni UDA na tunakupeleka kwa hiyo kiti ya presidential seat next election 2022. Na kuhakikishia all these people will vote for you. Once we say, we say. And then the other thing, tulisema mambo ya wazee na matajiri kutudisaidia tumeweka kando. Tumesema hatubangwingwi. Tumesema nini? Haya, maneno ndio hiyo, tumekubaliana. Tumekaribisha sana the Chief Hustler na tunamwambia arudi kwake salama. Bado tunafanya on the ground Tukimtetea yeye, tukijitetea, na tutaleta viti mingi sana kutoka Garissa safari hii. Thank you.
Watu wa Garissa tumekubaliana. Garissa tumekubaliana mingi. Mutanipatia huyu Aden Duale, tuende tuombe kura Kenya ile ingine yote pamoja. Mutachunga hii ya Garissa, yani saidie kutafuta kura ya Kenya. Munakubali Aden Duale atembee na Kisumu, twende Bungoma, twende Mandera, twende Mombasa, tutafute kura ya mahasla. Eh? Hebu nione wale wanasema kura ya nyumbani. Niko na MCAs. Tuko na Mheshimiwa Jaba, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Sundi wa Township, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Miger wa Township, mpigeni makofi. Mheshimiwa Hamber kutoka Township, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Hambe Jarajila. Tuko na Mheshimiwa wa kutoka Bura, Mheshimiwa Oyo, na Abdullah Haret wa kutoka Nanigi. Basi ndugu zetu watu wa Garissa, wacha mimi niseme asante sana kwa imani yenu, niwashukuru kwa kuja, na niko na Mheshimiwa Robo ambaye anatoka kule Nairobi. Mimi na.